Hello, good people. Welcome back to KenTech Construction, whereby here I normally talk about construction related issues. And once more, my people, I'd like to thank you for your good, nice, continuous support. So if you are new here, mimi naitwa Ken. Ken is a builder. Mimi ni mjenzi na nimefanya ujenzi for a long time. I have that experience. So I'm somewhere called Majengo in Vihiga County, where we were doing a 3-bedroom permanent house using machine cut stones for outer walls and bricks for the inner partitions. So tumejenga hii nyumba and what I can say so far that the project has been a successful. So mimi huwa napeana quotation in two phases. Napeana phase 1 na napeana phase 2. Alafu na kueleza ukireach at this stage or this point unakuwa umeachieve something na unaanza kuprepare for the next stage. So nyumba ikiwa hivi vile ambavyo nimeijenga nikaifikisha hapa, now you can breathe. Here mimi nakuallow we mwenyewe ujipee leave uanze kuassemble material ya roofing. But it is be good, mimi huwa na prefer kama unaweza ifikisha hii nyumba in a habitable stage, we put on a roof, a roof which I normally say is not just a cover for the house, but a roof now becomes the ile huwa sasa inaonyesha the true image, the true picture ya hii nyumba. So tukifika kwa roofing, roofing inakuwa ni finishing, so mambo yake inakuwa ni tofauti na pia inakuwa perfection kama hii. So tukianza from the start mpaka mwisho, huwa inatusaidia ku make sure the perfection ina match rather than kuja kuanza kufanya marekebisho ya ile kitu ambayo iliharibiwa. So I'll be showing you around the structure and I'll be dropping the breakdown pale mwisho wa video ili muweze kuona what is the real cost of a house up to this stage and in which region of Kenya, because building materials do vary kutokana na mahali location ile unajenga. Let's say maybe unajenga Nairobi, hizo side za, wacha tuseme tu hapo, hizo side za Githurai huko chini, huko kwa Ndarugu, huko building itakuwa cheaper because mawe utapata rahisi. Let's say unajenga Busia, hizi mawe za machine cut stones huwa zinapanda value wakati zinaenda a long distance ya transport, but kama unatoka karibu na source inakuwa cheaper. So let me take you around tuweze kuona vile mambo imekuwa. So this house, as I normally say, we know we need a height on your house, and this one we are trying to demonstrate what a really height is, and this is a good example of a good modern, more raised, a modern house. So it is here. So hii tumeiraise, tumeipea a height of 3.2 meter ambayo unaona imepita na 0.2 kwa ile ambayo huwa tunaiweka, but to the minimum huwa tunaweka 3 meter, but now this one we have done 3.2 meter. What will be the good picture ukiweka nyumba at this height? Ni kwamba inakuenable kufanya what we call interior designing and decorations zinaingia vizuri. If you need a gypsum ceiling, you can put on more and more decorations because you have the room for that. If you want the modern lights like the chandelier lights, huwa zinakuwa suspended chini, and the more zinajisuspend the more the beauty. Kuna zingine hata huwa ziko na kamba ile ya sisal, unaona ni kama kamba, kumbe pia hiyo kamba bado inapitisha nini, iko na ile electric wire inapitisha moto, unapata iko sawa. So here we have done it and we have given the house a height you desire. Another thing pia, free circulation of oxygen inafanya nyumba inakuwa well ventilated. Tukiweka ventilations pale juu na kwa dirisha inafanya nyumba inakuwa well ventilated. Wakati weather ina turn inakuwa ni drought, hauwezi kuwa na suffocation pale ndani. Watu wenye wako na ugonjwa wa sukari huwa wana sweat sana, so you need a well ventilated house, na ndio mimi najenga hii ile iko na high wall more raised kwamba iwe inaweza kuwa serve. So this is what we were doing. We have the experts on site. So hapa hii tutakuwa tunapiga key in wakati tunamalizia. Unaona hii, this is a window. We normally prefer kwamba large windows ziwe on this bungalows because a large window is also a beauty in terms of Wakati tunafika finishing. So here we have the veranda with on this project we opted for a closed veranda, na mimi huwa nasema mimi Ken, mimi ni mjenzi na mwenye nyumba ni wewe, so I'll do vile wewe unataka because wakati tutamaliza nyumba ni wewe unaishi ndani. So that picture ile mimi nataka niende niijenge kwangu na ya hapa najenga yako. So here it is. This one we have a closed veranda, but there is a certain secret on closed veranda. Open verandas without grills doesn't serve a purpose on house, na mostly huwa inakuwa kwamba huwezi hata weka hapo kitu, kitu inaweza potea. Another thing, mvua ikinyesha ile ya upepo in areas ile ziko na mvua nyingi, you have the ile wind side, upepo ikisukuma mvua huwa inaingia ndani ya nyumba. So this one tutaiwekea dirisha just like any other part of the house, nayo itakuwa sawa. So here it is, the walls are here. Somebody called me, told me, "Ken, ukuta zako zinakuanga zimepigwa pasi." So ndio hizi tunaendelea kuzipiga pasi, making sure kwamba zinaenda vizuri. Okay, so here it is, the walls ndio hizi tumefanya ile, tumegwara kabisa kabisa kwamba wakati tunaanza plaster hakuna tena kugwara hii ukuta, na ukigwara hii mchanga kama bado nyumba inajengwa, hiyo mchanga unaweza reuse, but ukigwara after, wakati ukichelewa na ugware baadaye, unapata inaenda to waste, na hiyo ni nini? Utapata inaenda to waste, na hiyo ni pesa, cement and sand. So here it is, tumeijenga the foundation, we raised it using bricks, and as I normally say, don't underrate bricks because wale wazungu ambao walitangulia huku kwetu, all ancient houses, churches, the archives, hizi nyumba zote unaona za museums zote zilijengwa using bricks, na bricks ziko well off, zinaweza kustahimili hali yote ya dampness because it is the bricks which usually do what builds the walls. So ukitaka kujua hii brick inafanya kazi, just look here. Hapa chini ni foundation, hapo ndani kuna backfill ya mchanga, alafu kuna murram, kuna hardcore na kuna hiyo slab, but you can see zimekauka, which means hiyo maji inapita kando, haingii ndani ya bricks kwa sababu bricks zilichomwa nini vizuri. So mimi huwa na prefer sometimes in areas najenga mpaka foundation using waterproof cement, naongeza ndani ya ile cement kwamba ni make sure kwamba your foundation is indeed very strong. So here are the bricks, this is the backside. Huwa nasema nyumba ikiwa na hizi kona kona itatoka vizuri, na for you to get a beautificated house you need these corners on your house. This is exactly how the roof will look like. Hivi itakuwa inaingia hivi, inarudi, inaingia. Kwa wale huwa mnaona ile fascia board vile huwa naigonga na hizo roofs huwa inatokea very smart. Kwa everybody's desire is to have his own home, na kama ingekuwa ni uwezo yetu wote tungekuwa na freedom ya work from our homes. Yani I think everybody tu yule amekuwa tu grown up, mature, ako na family, anatamani sana kama ange work from home, but because of opportunities, wengine tumejipata overseas, wengine mmejipata up country, na hivyo ndio vile hali ya maisha ilivyo. So we have done this, tumeiwekea what we call the ring beam, a ring beam of 200 millimeters. Hiyo ndio tumeiweka na iko sawa. Now we want to leave the house to dry, ikauke kabisa, kisha ikishamaliza kukauka tuwe tuna prepare the roofing materials, alafu tukuje hapa. So when you build a house, hata kama hutaki columns kwa ukuta, make sure we have columns in the foundation. This one here, hii kokoto hii hapa ni column, ndio hii chuma hii nilikoroga, niliweka column. The foundation must be well reinforced. Hata kama hazitapanda juu, make sure ziko kwa foundation hizi zimeshika vizuri, eh? All the corners, msingi zote hizo sasa ndio nguzo, nguzo za msingi ziwe ziko imara, nawe ukikaa ndani ya kwenye hili nyumba maisha yako itakuwa iko sawa, usalama wa nyumba uko sawa. So here it is, these are the walls this side. Huku hatukuweka dirisha mingi because hii side ilikuwa tuna bafu peke yake, but it is good, well and okay. So let me give you the house tour tuweze kuona ndani. As I said, this house it was a customized partitioning because We did the partitioning by the desire of the client. Ya alisema hataki washroom on the master bedroom side. So master bedroom iko hivyo, iko bure. So ukiwa hapa, this is the entrance on the sideway, unaingia ndani ya veranda. A veranda is measuring kwa feet ni 17 by 7, pale ni 7. The width and the length is 17. So veranda ni kubwa na veranda iko sunken. Veranda comparing it kwa hii our lounge, veranda iko sunken. Okay, so on the veranda we have two windows hapa kwa veranda ambazo zina fetch light from outside. Kuna hii window hii, window 1, na kuna window number 2 here. So this window number 2, it is the source of light ambayo ina fetch the natural light kutoka nje na ina supply through this next window hapa ambayo ni ya lounge, na inafanya the lounge inakuwa well enlightened. The next window here nayo ina fetch light from outside ikisaidiana na mlango ya ile porch. Hiyo light yote inaingia kwa lounge kutumia kwa main door na inafanya main door pia inakuwa na mwangaza. So ukitoka kwa veranda 17 by 6 by 7 unaingia kwa lounge. Lounge which is measuring 15 by 15, it is here, na big spacious lounge na iko surrounded with a wall, a brick wall ambayo ndiyo hii, nayo pia kulingana na mimi Ken, kila kitu hapa iko sawa. So this lounge iko well set, and the reason why kila mtu huwa anatengeneza plan yake huwa ni kwa nini anatengeneza ile kitu amependezwa nayo. So this is the choice of this client na mimi naiheshimu. So it is here. Hapa in between from the lounge kuna a corridor, na hiyo corridor imeshikana na ile dining, na ile dining ukiangalia vizuri ndio hapo tumeweka hizo our materials zile ambazo tulikuwa tunatumia. Kuna pia a window ambayo ina support light ndani ya hii dining, alafu hiyo light inapita straight mpaka kwa lounge. So unapata lounge sio giza, lounge iko sawa na mambo yote inakuwa iko sawa. So on the other side tuko na kitu what we call a kitchen. Hapo kwa dining we have an open kitchen, na hii open kitchen nayo pia iko na dirisha mbili, which means hapa mahali patakuwa well enlightened. So this is an open kitchen. Unaona hii ni ile ka small wall, alafu kwa hii kitchen kuna another window there pale kwa back porch, alafu on the other side pia kuna another window ambako huko ndio tutaweka sink ya hii kitchen. So ukiwa hapa kwa hii corridor, it takes you side A and side B. On one side kuna master bedroom and on the other side kuna the other two bedroom. So ukija hivi unapita mlango ya kitchen. This is the door to the kitchen. I think you are understanding this because mmekuwa watu wangu sana. Acha tuingie kitchen kwanza. The kitchen is spacious enough, spacious enough as I said the other day kwamba kitchen ni kubwa, ilikuwa ina measure around 16 by 10. Naona kitchen ni kubwa. Dining ilikuwa 10 by 10, kitchen ni 16 by 10 na ni kubwa. Mostly huwa tunafinya kitchen. I'm sorry kwa watu wetu wa jikoni, huwa tunawakosea, but sometimes it is the plan na ile uwezo yako vile ilivyo. So here this is the kitchen. Kitchen imeshikana na pantry. Pantry iko on the side of master bedroom, nayo pia ina measure 8 by 6, nayo pia iko sawa. So after I've done my job, mimi Ken huwa na authorize my team wafanye usafi to make sure tunaacha site ikiwa safi. So here it is, we have done it and it is okay. It is well, it is good. Unaona ndio hii na a window is here. So nyumba iko sawa na imekamilika. So from there tunarudi huku kwa kitchen, na ukiwa kwa kitchen kuna ile back porch, nayo ndio hiyo iko na mlango yake. Ukiingia kwa back porch utapata kuna dirisha ambayo hii ni ya kupolea hapo, unaweza tengeneza, unaweza tumia jiko hapo nje ama unaweza weka vitu zako zingine za jikoni za nyuma hapo. You can also use this back porch. To me this a closed back porch. We can give it a use kwa sababu mlango iko huku na hapo tutaweka stairs ya kushuka. So immediately unatoka kwa hii mlango ya nje unaingia kwa hii mlango ya ndani. So I think let me go this down ndio tuweze kuelewa hapo mahali. So I was saying hapa we can utilize this back porch kwamba iwe ukiingia hapa unaenda pale kwa kitchen Na ile side ya mwisho we can put on the laundry machines because it is unclosed back porch. Tunaweza weka laundry machine pale iwe ni laundry area, and because it is sunken from the main house hapo kwa kitchen, hata maji ikiwa hapa chini itakuwa iko safe. So inamaanisha issue za maji zenye utafanya hapo chini zitakuwa separated na the other room. So here we can use it as the laundry area. So from there tukirudi kwa kitchen, we go straight kwa master bedroom. Kwa zile bedroom zingine mbili tutaenda, we go straight kwa master bedroom which is here. Inakuja iko somehow hidden its entrance, alafu ukiingia unapata master bedroom. I normally say master bedroom ndio room yako kwa nyumba. Make sure you make it spacious, you make it comfortable, you make it beautiful because this is the only one yenye wewe utakuwa unaitumia wewe na partner yako nyinyi peke yenu, because hii ndiyo room yako. So this is a house, this is the master bedroom, and the choice of the client was that hataki nini washroom on this side. Reasons ni yeye mwenyewe ako nazo. Aliniambia hataki wash. So this is a master bedroom well set na iko hivyo na imekamilika. Okay, so iko sawa. So this is a master bedroom. As I said, it is measuring 13 by 14 na unaona master bedroom yetu imeisha na ni big big and well set room. So tukitoka hapo tunarudi kwa hii corridor, then we go to the other side of the rooms. Ndio hizi. Ukiwa hapa on this corridor, huwa mostly huwa tunaweka pale a common washroom ambayo huwa ina face huku, but on this house tuliweka two washrooms, moja itaserve kama toilet, ingine itaserve kama bafu. The reason I prefer and agree with this choice of this client ni kwamba mtu mmoja kwa nyumba iko na wageni wengi, let's say mmoja anaoga na mwingine anataka kufanya mambo yake kwa choo, hafai kungoja ule, hafai kujifinya, no. Inafaa you will be injuring your bladder for nothing. So inafaa mtu akiwa huku au anaweza allow mwingine mwenye ako huku kufanya shughuli yake. Alafu pia for sanity, bafu huwa inaacha maji kwa floor na choo huwa haiachi maji. So mtu anaweza anaenda kwa choo na maji iko kwa floor, anateleza na hakuwa anaoga, inakuwa amebeba mzigo wenye si wake, ama ile mtego ya panya imeshika waliomo na wasiomo. So here we have two bedrooms on this side. Here moja iko hapa, a very spacious bedroom ambayo nilisema hii ina measure 13 by 11 iko hapa. No, it was not 13 by 11. This was 11 by 10. Yes, hii another bedroom was 11 by 10. Na unaona tumeiwekea dirisha ndiyo hii ya 6 by 5, a large nice good window. Hii tutatafuta mtu wa kuitengeneza na ataitengeneza zitakuwa vizuri. So hii tumeweka dirisha moja na tumeiwekea wall. This wall, it is a very high wall, 3.2 meters. Hii tumeijenga na hizi mawe na imeingia vizuri. Mimi Ken najenga mawe 11 before what? 11 before the lintel, and from the lintel hapo onwards tumejenga mawe mbili. So this is 3.2 meter, na client ukiniambia Ken weka ikuwe 3.5, you need to tell me early because wakati naweka hiyo urefu nafaa nijue ni wapi nitaweka the lintel, hii lintel, kwa sababu sifai kujenga tu urefu kubwa ikienda juu na lintel iko chini, bado hiyo height haitakuwa na maana sababu dirisha zitakuwa zimeanzia almost in the middle of the wall. So ukitoka hapa tuko on the other side, we have another bedroom ambayo pia ni same size na hii, but this one here tuliweka 10 by 11 also, nayo iko sawa, iko sambamba, iko maridadi, iko na dirisha moja na pia iko na uwezo wa kupangwa vitanda viwili, ama unaweza kuweka kitanda kimoja na ukaweka other wardrobes to make sure the room is well, the room is enough, na room inasaidia occupants vizuri. This house it gives watu wenye wanaishi ndani the freedom. Alafu pia mimi naweza sema my challenge, hii bafu na choo kuwa huku ni an extra measure. Kama watoto wako huko, itakusukuma wewe kutoka huko kwa master bedroom ukuje huku Which it will also be a security check or a security alert. Ukija hivi utaangalia uone watoto wamelala na hawajafunga mlango, maybe ni wadogo, na kama ni wakubwa utajua kumbe huyu mtoto mwingine hakurudi, hayuko hapa. Si wewe unalala unadhani ako ndani na kumbe ametoka. Hiyo ndio hali ya maisha. Somebody might be sick na uko mbali, you assuming kwamba ako mbali na but ukija hivi maybe unaweza sikia kitu yoyote. So my people, let me drop the quotation kwa zile vitu ambazo this is now an actual quotation because I'm telling you ile kitu ambayo tumetumia, siongelei kitu ambayo tutatumia. I'm not projecting. This is now I'm talking about, this is now a postmortem of this house. So natoa the actual quotation of what we have used, which I have it on record, na niwaonyeshe na niwaeleze, na sasa mambo iende mbele. So this is the quotation. Let me tell you, na ule ambaye ako na interest, we nipigie simu, mimi nikuje, I'll help you install such a like a structure in your ground, in your farm, in your land, na nikuache kwako kukiwa pale kwa ile nyumba ya permanent, pale kwa ile nyumba kubwa, pale kwa ile nyumba mzuri. So thank you my people, continue being with Ken, na ndio hii hapa the quotation. So this is the breakdown of our Majengo house, hii ambayo nimeongelea hii. So kwa haraka we used machine cut stones 1500 ambayo ilitucost 120,000. Tulitumia mchanga ya zile lori za 12 ton, lori 9, which costed us 90,000. We had 8,000 bricks ambazo zilitucost 80,000. We also used 180 bags of cement na tukabaki na simiti tatu in that 180 ambayo ilitucost 180,000. We also used ballast 30 tons ambayo imecost 50K because that was locally made. Hii tulichukua tu hivi ile locally made. We used wall pass 6 roll ile ya 2000, hiyo inakuwa ni 12,000. We had binding wire 1 roll, hiyo ni 4000. We had D10 rods 60 pieces ambazo zilitumika ku reinforce foundation na columns, alafu zikafanya lintel, tukabaki na chuma pili, that is 52,000. We had D8 30 pieces, that is 18,000. Timber for lintel na ile ya kufanya foundation formwork ilicost 30K. Round poles zilicost 20,000. Nails zilicost 6,000 zile ambazo zilitumika huku. We had anti-termite ile ambayo tunaweka pale kwa terraces wakati tunafanya blinding, na ile tunaweka pale kwa foundation wakati tunataka kufanya kukoroga, ilitumika ya 6000, that was 3 liters, na kila liter ina retail at 2000. We had polythene 5 rolls which was costing 10,000, and approvals also costed around 35,000. We had Adco ambayo ilichukua 40,000, Muram ilichukua 25,000, na ukiongeza na miscellaneous around 50,000, unapata this house from the foundation, slabbing and walling up to lintel imecost 800,000 in material. So if you add on labor and other vitu ndogo ndogo, unapata you need 1 million to make this wall stand like this. You need 1 million to have this good standing wall. So that is our breakdown. That is what it is. And thank you all. Be blessed.